Lakini wengine wangependa kuanza lakini hawana ujuzi. Ngoja nikwambie, msinihukumu. Mimi nilisoma fedha kama nilivyokwisha kuwaambia. Sema ninachowalaumu walimu wangu ama pia education system ya Tanzania. Mimi nitawaambia kitu cha kweli kabisa. Ukifika third year kipindi kile ukiwa unasoma accounting degree, ukifika mwaka wa tatu unaanza kufunga mahesabu ya kampuni, zinaitwa company accounts. Sasa kwenye company accounts tulikuwa tunafundishwa mpaka shares. Yaani unasema unafunga company account, unafanya sasa unafunga hesabu za kampuni ambayo ni ya mashareholder walio contribute pesa, sio kama sole proprietor. Huku first year utafunga hesabu za sole proprietor. Mimi na duka langu tu la nguo au la nafaka, tutamfungia hesabu. And then kuna single entry. Single entry ni wale ambao wanafanya biashara lakini hawatunzi kumbukumbu, alafu anakuita ghafla bin vu, anakwambia nifungie hesabu tu. Tunafundishwa. Kwa hiyo unaweza kumwambia, kwa hiyo capital yako ilikuwa ngapi? Sababu tunajua kuna ile accounting equation kwamba asset equals to capital plus liability. Ndio unaanza kucheza pale mpaka unamfungia mtu hesabu ambaye alikuwa hatunzi records. Sasa mkifika third year kule ndo kuna complication, mnasoma company accounting. Kwa hiyo pale nilikuwa najua mpaka mimi nikiwa na graduate chuo, najua ordinary shareholder, najua preference shareholder, najua earning per share, najua cost per share, najua dividend yield, gearing ratio. Tumezifanyia mtihani wa ule mtihani wa mwisho kwa kupatia GPA na nikatoka na upper second kidogo tu niwe na first class. Lakini mwalimu wa kule darasani hakuna aliyeniambia, "Amina, hebu jitoe," au akatambia darasani, "Wanafunzi wangu leo nimekuja." Haiko hata kwenye syllabus, lakini mimi kama mwalimu nataka tu niwaambie tujitoe kwenye kuandaa hesabu. Hivi mnajua nyinyi mnaweza kuwa shareholder? Na hisi mimi nilihitaji tu kuambiwa hivyo. Sikuambiwa first year mpaka third year. Hakuna mwalimu aliyeniambia naweza nikatoka kwenye kuandaa hesabu nikaingia kwenye kuwa mmiliki wa kampuni. Yaani nikaacha kuandaa hesabu za kampuni lakini nikawa yule ordinary shareholder. Alafu akaniambia CRDB wanauza. Tuongee ukweli, wakati tunasoma CRDB tulikuwa tunaijua katika staili gani? Tulikuwa tunaijua kwa sababu ya bodi ya mikopo. Hata watu wengi leo, watu wazima, ukiwauliza account ambazo wanatumia mpaka leo za CRDB, alifungua wakati anaomba mkopo wa bodi ya elimu ya juu. Ndio walikuwa mnaambiwa mwe na benki account ya kuingiziwa zile pesa, kama ni pesa za kujikimu, sijui za stationery, sijui na nini. Kwa hiyo wengi pale Arusha, mimi nimesema chuo cha uhasibu Arusha, tulikuwa tunaenda pale Friends Corner, kuna ile CRDB kubwa pale na vioo, ukipita pembeni unakuwa unajiangalia kama umetokea vioo vya bure pale, na wanafunzi wengi wa uhasibu walikuwa wanaenda, unaona. Lakini hakutuambia hiyo benki hiyo unaweza ukanunua hisa zake. Mimi nakwambia ningejua mshahara wangu wa kwanza ungeenda huko, lakini imagine sikujua. Sasa tunapata picha mtu aliyesomea ufugaji, amesomea pale ukulima, sijajua hali yake inakuwaje, labda yeye kama atakuwa alipata mwalimu ambaye ana huo uelewa. Kwa hiyo sasa tulichelewa tu hapo, ni education system, lakini tutafika.